1v1, mimi naitwa Dickson Pilipili na kama ilivyo kawaida siku zote huwa tunafanya mahojiano na wachezaji mashuhuri ambao wamefanya vizuri ndani na nje ya uwanja. Kama ambavyo umeshuhudia mahojiano kadhaa ambayo yamepita, tumefanya interview na watu mbalimbali, Ali Msengi, Hassan Kibailo na wengine wengi. Hii leo nimepata nafasi ya kuja katika viunga hivi vya Nyamagana ambapo nimekutana na wachezaji ambao kimsingi wameendelea kufanya vizuri katika eneo la mchezo wa mpira wa miguu, lakini pia wamekuwa wakiwakilisha vizuri mji huu wa Mwanza, moja kati ya majiji ambayo yanasifika sana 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 kwa sifa nyingi ikiwemo upatikanaji wa samaki aina mbili, sangala na sato. Mimi naitwa Dickson Pilipili. Nimepata nafasi ya kukutana na wachezaji wawili mashuhuri ambao kimsingi niko nao hapa. Kila mmoja anaweza kawa anafahamu kwa majina. Mimi mwenyewe pia nafahamu vizuri, lakini kwa upande wa wasikilizaji wa watazamaji wangu nafikiri inaweza kuwa kidogo mushkeli kuweza kuwafahamu. Niwakaribishe kwanza, karibu. Mambo yanaendaje? Olympique Lyon.
Swahili tena jezi nzuri.
Mambo ni aje?
Safi.
Hii nini? Masunye.
Masunya mtaani.
Ulikuwa wapi?
Kichamaga amesema mechi lazima tushinde.
Pia mtaani Butimba.
Ya Butimba. Umetumikia kwa muda gani ama ilikuwa tu ni mashindano?
Mashindano.
Okay. Karibuni. Mimi nakufahamu na watu wanakufahamu. Waambie Watanzania unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa David Richard Roni, ni mchezaji wa mpira wa miguu.
Kwa jina naitwa Lucha Bakari, mchezaji wa mpira.
Safari yenu nyinyi ya mpira wa miguu, sitaki kuwazungumza wakati ambao mmekutana pamoja mkicheza kwenye timu moja. Nataka kila mmoja aniambie safari yake ya mpira wa miguu tofauti kabla hamjakutana kwenye timu moja ya Alliance. Lucha, ulianzia wapi safari yako ya mpira wa miguu?
Safari yangu ya mpira wa miguu nimeanzia hapa. Safari yangu ya mpira wa miguu nimeanzia Nyamagana United ya jijini Mwanza, wilaya ya Nyamagana. Nilianza 2010. Kucheza hapo takriban kama miezi 6. Baada ya hapo ikapatikana kwamba inatakiwa twende katika majaribio ya Alliance Sports Club kule, kipindi hicho ilikuwa ni academy. Baada ya hapo tena nikajiunga na ile timu 2011 mpaka sasa niko pale na nimemaliza nao mkataba, kwa hiyo nipo kama mchezaji huru.
Ile Nyamagana United ambao wewe unacheza ni timu ya kina Hoza ama ilikuwa ni timu ya kina Andrea?
Ni cream ya kina Andrea.
Wengine ambao walitoka wakati huo wewe ambao unacheza ni kina nani?
Alikuwepo Ismaili Mlisho marehemu, Mungu amlaze mahali pema. Alikuwepo Andrea Michael pia alikuwepo pale. Alikuwepo Samilia Mimo ambaye sasa hivi yupo timu ya vijana Geita Gold.
Okay.
Baadhi vijana walikuwa wengi wengi kipindi hicho, ilikuwa ni timu ya vijana under 14, lakini wakina Oza walikuwa ni timu kubwa.
Okay. Mara nyingi sana kumekuwa kuna mazungumzo ambayo yamekuwa yakifanyika. Wengi wanamwangazia kocha Kitenge kama moja kati ya makocha bora kabisa katika jiji hili la Mwanza, na hususan kwenye kutengeneza vijana. Umepita kwenye mikono ya makocha mbalimbali. Kocha Kitenge ana tofauti gani na makocha wengine?
Kocha Kitenge kwanza anaamini katika vijana, afu yeye anaanzia chini, hataki mchezaji aliyokamilika. Kwa hiyo namuona ni tofauti na makocha wengine kwa sababu anamwandaa mchezaji toka chini. Achukui complete player. Maana makocha wengi wanakuja wanakutana na wachezaji ambao wameshakamilika tayari. Kwa hiyo inakuwa ni tofauti na makocha wengine ambao nimeshawahi kukutana nao.
Lakini pia huwa ana sifa moja kubwa ya kumtoa mchezaji kwenye position ambayo anacheza na anamconvert kwenye position ambayo yeye anamuona na fit.
Ndio, hiyo ni sifa yake.
Wewe kabla hujaanza kucheza ulikuwa unacheza nafasi gani? Kwa sababu mimi nikushuhudia kucheza kama striker.
Kipindi nipo Nyamagana nilikuwa nacheza kama namba 7. Nilikuwa ni wing. Lakini alivyoona hivyo akaniambia kwamba wewe unaweza ukacheza striker, type yako ni kucheza striker, ni central striker, ni wa kusimama. Ndio akawa amenibadilisha hivyo, na kipindi naenda Alliance Sports nikawa striker kabisa namba 9 ya kusimama.
Ilikuwa vigumu wakati unaambiwa sasa ni muda wako kuanza kusimama kwenda kutoka pembeni?
Iliniwia vigumu mwanzo kwa sababu iliniwia vigumu kwa muda mchache, lakini kaja nikaona kwa sababu nafika sana, yani golini nafika mapema sana tofauti na nikiwa wing.
Baada ya safari ya Nyamagana United nikakushuhudia ukiwa kwa Alliance, nilikushuhudia kwenye mchezo wa ligi. Mmoja kati ya mchezo ambao nilikushuhudia ulikuwa ni mchezo nakumbuka wa JKT Tanzania, kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko vizuri, kutoka kwenye timu ambayo inatengenezwa kwa mtindo kama academy, kwa maana Nyamagana, Baadaye ukaenda kwenye academy ambayo ni Alliance ambayo ina mazingira pia tofauti. Unakuja kuadapt mazingira na unacheza, unapata nafasi ya kucheza na unaenda kucheza hadi ligi kuu. Safari hii kwako ilikuwa inaakisi vitu gani huko nyuma kutokana na mazingira ambayo umepitia? Safari yako ya maisha ya mpira kutoka Nyamagana mpaka Alliance, lakini unaenda kucheza ligi kuu, ilikuwa inaashiria nini katika ndoto zako ambazo unazo katika mchezo wa mpira wa miguu?
Kwanza niliamini katika kusubiri, yani kwamba nilikutana na watu ambao walikuwa katika nafasi hiyo, nilikuwa najifunza mengi kutoka kwao. Kwa hiyo ikabidi niwe ni mtu wa kusubiri na subira, maana mpira unatakiwa uwe na subira. Na baada ya kusubiri nikaona hapa niko katika academy na ni sehemu ambayo naweza nikakua na kuimarika zaidi. Kwa hiyo nikawa najitahidi sana kuiga vitu na kukopi vitu kutoka kwa wenzangu ambao walikuwa wamenitangulia, mpaka inafikia na kuja kuingia katika timu ya vijana, maana tulikuwa academy tunaingia moja kwa moja katika timu ya vijana. Kama ulishuhudia under 20 Alliance nilifanya vizuri, nikaingia katika timu ya vijana, lakini mwalimu alipoona uwezo wangu baada ya kuperform yale mashindano ya 2018 19, ikabidi msimu uliofuata aniongeze katika usajili wa timu kubwa. Kwa hiyo nyuma niliamini katika kujifunza na nilipata somo darasa zuri kutoka kwa wenzangu ambao walikuwa wamenitangulia kwa wakati huo. Ndio nikawa nimepata nafasi ya kujiunga na timu kubwa, nikacheza mechi, baadhi ya mechi nilicheza za ligi kuu,
Ile mechi ya FA na Namungo ulicheza?
mechi ya Namungo ya ile na Alliance nilicheza.
Okay. Mikiki mikiki ya ligi kuu uliipimaje? Ulionaje kwamba panahitaji nini tofauti na michuano ya vijana?
Pale na ibidi uwe na, yani lazima uwe fiti, maana ule ligi kuu anacheza na watu kabisa experienced players unakutana nao. Kwa hiyo lazima na wewe uwe fiti, uwe kiakili, yani upo timamu na uwe na muhimili wa kila kitu.
Lucha, tulia kama nilivyokutuliza. Mambo vipi?
Poa.
Sikiliza lakini safari ya mpira wa miguu huwa ina mabonde, milima, purukushani.
Namsikiliza ndio.
Leo watu wanakuona ukiwa mmoja wa wachezaji ambao promising talent ambao unafanya vizuri kwenye ligi kuu. Msimu wa mwaka jana ukimaliza na mabao 8 ukiwa na Alliance FC, ukiwa mfungaji bora wa klabu ya Alliance, lakini mfungaji wa kwanza kufunga hat-trick ukiwa na klabu ya Alliance. Msimu huu watu wamekushuhudia ukiwa na Ruvu Shooting ukifanya vizuri, mechi kubwa umeonyesha impact dhidi ya Yanga, dhidi ya Simba, dhidi ya Azam, dhidi ya Polisi Tanzania, zote umecheza vizuri. Watu wafahamu huyu David Richard Ulomi ametokea wapi?
Safari yangu mimi nilianzia katika kituo cha TSC Academy kitu kama 2009 ndo waliita mdahalo pale, timu chini ya miaka 12. Pale ndo nilianza safari yangu ya maisha ya mpira.
Kwa hiyo ile picha yako inayozagaa mitandaoni ukiwa kayanki umevaa zile nguo za njano ile ndo wakati ule wa mdahalo, ama ulikuwa tayari pale ushaanza kukiwashawasha katika under 15?
Pale ilikuwa tayari.
Ah, okay.
Ndio.
Baada ya TSC tukakushuhudia huko Alliance, tena wengi tumeanza kushuhudia kwa ligi kuu. Hapa katikati hapa kuna purukushani ambazo zilitokea ambazo zilikufanya watu wengi wajue kipaji chako.
Purukushani zilikuwa nyingi kwa sababu Alliance nilikuwepo kuanzia daraja la 4. Nilikuwa kwenye timu, lakini mimi nilikuwa bado mdogo sana. Kuna watu walikuwa wamenizidi, kwa hiyo wenyewe ndio walikuwa wanapata muda mwingi wa kucheza. Baada ya timu kupanda ligi kuu, sikupata nafasi sana. Ilipofika wakati wa dirisha dogo nikaomba kuondoka, nikaja Pamba ya Mwanza daraja la kwanza. Nikacheza pale, baada ya msimu kuisha ndo nikarudi tena.
Wakati uko Alliance, of course, kuna watu ambao wana majina makubwa na watu ambao tayari wameshatengeneza ufalme wao, ni ngumu sana kuweza kuwatoa. Wazo la kwenda Pamba, kwa sababu Alliance unaondoka ukiwa ligi kuu ujue, unaenda Pamba daraja la kwanza. Hilo wazo lilikujaje wakati tunaona kwamba mtu akitoka ligi kuu kwenda daraja la kwanza ni kama kwamba hivi amepotea?
Kwa umri wangu ulikuwa unaruhusu kufanya hivyo kwa sababu nilikuwa nahitaji muda mwingi zaidi wa kucheza ili kujiweka fiti, kwa sababu mtu unahitaji match fitness. Kwa hiyo hicho ndio kitu nilichokuwa nakosa. Kwa hiyo sikuona kama napotea. Niliona ni sehemu mojawapo ya mimi kunifikisha sehemu ninayotaka.
Ile mechi ya playoff Ya Pamba dhidi ya Kagera. Ulishine japo uliingia kipindi cha pili, eh? Ulishine sana. Kitu gani ambacho kuona kina kukliki kichwani wakati unapewa nafasi ya kuingia?
Kwanza kabisa ile mechi nilikuwa na injury. Kwa hiyo nililazimishwa tu kuwepo pale. Lakini hadi muda ulivyozidi kuwa unaenda, tulikuwa tujapata matokeo na timu ilikuwa inataka matokeo. Ndio mwisho wa siku kocha akaniita akaniambia, tunakuomba ukafanye kitu kwenye mechi hii. Kwa hiyo nisingeweza kukataa kwa sababu ni kocha wangu ameniona. Kwa hiyo ikabidi niingie nikafanya kazi.
Okay. Tuzungumzie safari yako ya Alliance. Ile ligi kuu sasa, narejea ligi kuu. Kabla ya hapo kuna timu ambazo zilikuwa zinakuhitaji mpaka ukaamua kurejea Alliance.
Ndio walinifuata Gwambi na yenyewe ilikuwa ni timu ya daraja la kwanza. Walinifuata Polisi Tanzania. Lakini wakati huo nilikuwa bado na mkataba na Alliance na wenyewe hawakubali kuniruhusu kwa wakati huo kuondoka. Kwa hiyo ikabidi nirudi kupambania nao.
Baada ya hapo tuliona mambo mengi yakifanyika, ukifanya vizuri na ulikuwa ni miongoni mwa vijana ambao ulisumbua sana. Jina lako lilikuwa linazungumzwa. Ukiachilia mbali rekodi ile ambayo ulitengeneza mabao 8 kwenye ligi, ile hat-trick yako dhidi ya Mwadui ulipokeaje kwa mara ya kwanza? Mchezaji wa Alliance anafunga hat-trick kwenye ligi kuu. Na wewe mwenyewe binafsi nafikiri ndio ilikuwa hat-trick yako ya kwanza ya ligi kuu.
Nilipokea vizuri kwa furaha, lakini kwa wakati ule timu yetu haikuwa kwenye mazingira mazuri sana kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo ilikuwa inatulazimu kushinda, kwa hiyo tulikuwa tunacheza kwa ajili ya timu. Na ile hat-trick ilikuja sawa, lakini lengo letu zaidi ilikuwa ni kuisaidia timu kwenda kwenye mazingira mazuri zaidi kutokana na nafasi tulikuwa sio nzuri.
Ule mpira uliopewa wa hat-trick uko wapi? Umeweka ndani ama tayari wazee wa kupita nao washapita nao?
Kuna vijana mtaani walianzisha timu yao wakaja wakaniomba, kwa hiyo nikaona ni watoto na wenyewe wanahitaji kufikia ndoto zao, nikawapatia.
Changamoto kubwa ya wachezaji ambao unaiona, moja ni consistency. Kutoka kwenye mechi hadi mechi. Mechi fulani anakuwa anzi, mechi nyingine anakuwa anafanya vizuri. Hiyo imekuwa ya ups and down, ups and down. Lucha pamoja na David, wote mniambie hii inasababishwa na nini? Tuanze na Lucha kabla tujaenda kwa David.
Naona hii inatokana kutokana na mahitaji ya mwalimu. Unajua timu inasajili wachezaji takriban 30. Alafu unakuta katika mechi, mfano kama nichukulie mfano, unaweza kukuta kama tuseme Ruvu Shooting anacheza na Simba Sports Club na mwalimu unakuta na uhitaji wake kwamba mechi hii anataka mtumie fulani.
Ndio.
Kwa hiyo ambayo we mtu ambaye hutumiki, kwa inabidi na wewe kwa sababu ile mechi hutumiki, inabidi ujiandae kiakili kwamba wenda mchezo ujao unaweza ukahitajika kutumika katika mechi inayofuata. Lakini ninachokuja kukiona katika wachezaji kama wanavyosema kwamba unakuta anakuwepo anatoka. Sasa kuna mwingine anakuja kabisa kutokana kwamba mechi haihitajiki na yeye anaona afanye vitu ambavyo viko nje ya wanamichezo. Kwa hiyo unakuta mtu anakuja anapotea kabisa kiakili, kimwili, anakuja anatoka.
Okay. Kwa psychology pia inachangia. David, hiyo kwa upande wako ipoje?
Swala la consistency mimi naona sometime kama mwenzangu hapa alivyosema inategemea na mahitaji ya mechi. Kocha anataka nini kwenye mechi hiyo, lakini sometime ni mchezaji wewe mwenyewe kuamua. Kuna siku kabisa zinakuwa mbaya kazini, unashindwa kufanya vizuri, lakini sio unafanya vizuri leo kesho yaani lazima liwepo game kidogo, unafanya vizuri mechi tano, ikitokea mechi moja sawa, lakini sio ile unacheza leo vizuri kesho unacheza vibaya. Nadhani hiyo ni mchezaji mwenyewe tu kuamua.
Wewe kuna wakati imesha kutokea mechi siku mbaya kazini ukasema da, ila leo
Ndio ishatokea.
ilikuwaje na ni mechi gani?
Ilikuwa mechi na Biashara, tulifungwa goli 3. Yaani kila nilichokuwa najaribu nilikuwa shoot ya kile unachofanya unaona ya ugenini.
Wakati ukiwa Alliance ama ukiwa Ruvu? Ile ya ugenini au nyumbani? Okay. Kuna goli moja ulikosa la wazi ile.
Ndio.
Ndio hiyo mechi siku hiyo mechi ambayo ulikosa goli ilikuwa clear goli.
Ndio.
Ilikuwaje?
Yaani kile unachofanya unaona unakosea. Kila ukijitahidi, lakini ndio hivyo tena, mambo hayawi vile unavyotaka wewe.
Kocha wakati ule kocha anakuwa anakuhamasisha vipi na wewe mwenyewe unakuwa una feel vipi mwana?
Anakutuliza, utafanya vizuri, utafanya vizuri, lakini sasa ndio vile inafika muda unaona kabisa hapa kwa leo hapana.
Leo pagumu. Ile ndo nani anaitwa yule Yusuf Athmani wa moto akapiga heda ikagonga besela akaja akamalizia. Kaja nyingine ile goli la kwanza alipiga tikitaka akafunga, si ndio hiyo game?
Ndio.
Rucha naye imeshakutokea hiyo ukasema da, ila leo akiniona unaweza kusema kwamba hii mchezaji ya wapi?
Na hiyo ishanitokea, afu ilinitokea wakati mbaya. Nakumbuka ni mechi ya JKT. Ni hapa nyumbani ilikuwa ni Alliance na JKT na sare.
Okay. Ile ya sare ile.
Kwamba kuna mpira ulipigwa cross, niliruka. Sasa kipa naye alikuwa katika hesabu zake kwamba nikahisi kipa ametoka, lakini ule mpira naweza nikauhamisha nafasi ikawa goli. Maana ile mechi tulifungwa goli moja. Kwa hiyo ikawa pale ningefunga lile goli ingekuwa ni 1-1. Kwa hiyo na ukiangalia kwamba mimi nimetoka kupandishwa, alafu sasa sijakomaa kiasi hicho kwamba kusema kwamba naweza nikaambiwa maneno nikahimili. Kwa hiyo maneno yote yakaja kuniangukia mimi. Alafu kiangalia ni mchezaji kijana. Kwa hiyo katika ile mechi kuonekana kwamba umekuwa umezingua, alafu ukiangalia kwamba ndo nimepandishwa katika timu, sina mechi nyingi, yani sijawa ile yani kuvumilia yale maneno kwamba yani yalinitoa mchezoni mpaka nililia.
Umezingua. Ngangali.
Hiyo siku nakumbuka nililia, nilijiona kama yani nini hiki kimetokea.
Okay.
Lakini ni vitu kwamba nilikuja nikatulia nikaona kwamba mimi ni mchezaji na kuna wachezaji wakubwa wanaweza wakamisi. Kuna siku unaona kabisa ni wachezaji wakubwa Ulaya wanaamka vibaya kwamba perform katika mechi wanazungumziwa. Kwa hiyo ilikuwa inanipa hope nikiamini kwamba nitakuja nifanye vizuri tena, maana hii ni kazi.
Kama inatokea, unajua mashabiki na viongozi wa mpira huwa wana pressure sana. Kama inatokea mchezaji anakosa penalty, yupo yeye na golikipa. Vipi yule ambaye chance inakuja, kwanza anapiga mahesabu ya kumiliki ule mpira na mahesabu ya pili ni kupeleka ule mpira kambani. Wakati huo pia golikipa na yupo kwenye move. Kwa hiyo kuna wakati tunafanya sisi pengine wapenzi wa mpira wa miguu, mapenzi yanapitiliza sana kiasi cha kwamba tunashindwa kujua kwamba mpira wa miguu kuna kupata na kukosa. Na hawa wachezaji wapo kazini, kuna siku moja wanakuwa wako vizuri kazini, siku ya pili pengine mambo yanakuwa yako vizuri kazini. Tuje kuangalia sasa maisha ya sasa. David Richard, tuzungumze kwenye ligi iliyopita, fanya vizuri mechi dhidi ya Yanga, kunjuka, piga assist, lile goli ile ambalo limefunga Metacha likaacha gumzo mpaka hii leo. Metacha kwenye timu yake mambo sio mazuri. Ile assist uliyoitoa ikaenda kwa Emmanuel Martin, perfect wonderful assist. Ile mechi kwa upande wako ulikuwa unaionaje? Yani ile unaingia uwanjani sasa.
Yaani kwa sasa hivi nilipofikia mechi, yani mimi naziona za kawaida tu, sio kama nilivyokuwa mwanzo, kwa sababu kidogo nilipata muda wa kucheza na hivyo vilabu. Nadhani ile ni mechi ya tano nakutana na Yanga. Ya tano. Kwa hiyo nilikuwa naona kawaida tu kama mechi zingine na nitacheza kama mechi zingine. Ndio hicho kikubwa tu, kujiamini na kuamini kwenye kile unachokifanya.
Ile mnafanya comeback mzee, mnasawazisha, mnakuja kusawazisha ile, mnafikisha mabao yale mabao mawili. Mlikuwa mnahisi mnaweza mkashinda mechi, mkapindua meza?
Ndio, kwa sababu kila timu inapoingia uwanjani kitu cha kwanza ni kutafuta matokeo ya ushindi. Kwa hiyo tulikuwa tunaamini tunaweza kupata ushindi. Ndio maana tulikuwa tunajitahidi kupush kwa sababu wenyewe walikuwa wamekuwa down kidogo. Sio kama walivyoanza. Kwa hiyo tulikuwa tunapush zaidi zaidi yao ili tupate ushindi wa mchezo.
Wewe una matukio yako kwenye mpira wa miguu, matukio yako ambayo mimi huwa nayachunguza na yaona. Tukio la kwanza nalikumbuka mechi ya Alliance na Simba, wewe na Pascal Sejuawa pale uwanja wa CCM Kirumba. Tukio la pili ilikuwa ni la mechi wewe na Morrison kule pembeni kule. Morrison anapiga nani? Kumbukumbu zangu haziko vizuri. Wewe na Morrison mkawa mnavutana vutana, baadaye ukanyanyua ule mkono ukamnyanyua. Hawa wachezaji wakubwa ambao tena wanaonekana ni majanti kama Wawa, mimi mwenyewe nimewekea mpira pale nitataka niende pembeni. Unaweza vipi kushabihiana nao ukiwa bado na umri mdogo?
Ndio kama vile nilivyosema, kubwa kwenye kuamini kile unachokifanya. Mimi naamini kwa sababu hata wao walikuwa kama sisi. Kwa sababu kuna kipindi walikuwa wadogo wakapush hadi wakafika pale. Kwa hiyo na sisi ambao bado tunaanza tutakuwa tupush tuweze kufika walipo wao au zaidi yao.
Unajiona wapi sasa? Pengine tutegemee tukiona kwenye national team ama tutegemee kwenye kuona kwenye vilabu vikubwa, sababu inasemekana kwamba ile mechi ya Yanga ilipomalizika kuna mazungumzo mliyafanya na kocha Nabi. Ni kweli kwanza kwenye hilo ama ilikuwa tetesi?
Kwenye hilo naweza kusema ni tetesi tu, lakini kwenye swala la timu ya taifa ni ndoto ya kila mchezaji kuiwakilisha nchi yake. Najitahidi kupush siku moja mimi niweze kuwepo kwenye kikosi cha timu ya taifa. Na ndoto yangu kubwa ni kufika mbali zaidi, hata zaidi ya hizo timu kubwa za Tanzania. Napenda kujiona nje zaidi.
Tumeshuhudia ups and down, ups and down, ups and down. Alliance ikadondoka. Baada ya hapo tunaenda daraja la kwanza, lakini mambo pia hayajawa mazuri. Safari yako ya mpira ukitazama unaiona kana kwamba imeingiliwa na ukungu hivi.
Mimi naamini katika football kunakuwa na wakati mgumu kwa mchezaji kwamba unaweza ukawa katika sehemu fulani then ukashuka, inakuwa sasa ni jitihada yako wewe kupush na kufika sehemu ambayo unatakiwa wewe kufika. Maana huwezi ukakatia mpira wa miguu tamaa, maana ni mpira ambao ni kazi ambayo umeichagua na una nguvu. Yaani kama mimi bado ni kijana naweza nikapambana na nikawa katika sehemu ambayo nahitaji mimi. Sidhani kama nimekata tamaa au kuna wanasema kushuka kwa timu sio kushuka kwa mchezaji. Kabisa. Kwa ni kuipambania mimi performance yangu na kukamilisha vitu ambavyo nimevilenga na sehemu ambayo nimelenga mimi.
Moja kati ya kauli ya kishujaa sana ni hii ambayo ametamka Lucha. Alliance walishuka, leo David Richard yuko Ruvu Shooting. Lipuli walishuka, Duchu yupo Simba. Singida walishuka, Kennedy Juma yupo Simba. Kwa hiyo kushuka kwa timu haimaanishi safari ya mchezaji imefika tamati. Kikubwa ni kuendelea kupush kuweza kuhakikisha unafika sehemu nzuri. Tumalize sasa na hili jambo. Mzee, umeoa? Una mchumba?
Ndio naye.
Anaitwa nani?
Siwezi kumtaja.
Hao wako wengi kiasi kwamba ukitaja unajua kwamba
Hapendi nimuoneshe wazi.
Ni aina gani ya simu ambayo unapenda kuitumia?
iPhone.
Aina gani ya gari ambayo unapenda kuitumia?
Sio mjuzi sana wa magari, kwa bado sijachagua.
Kwa Vitz fresh. Cadillac, hiyo mbaya. Rolls Royce mbaya hiyo, bora Vitz.
Inategemea na uwezo wako.
Kwa hiyo ukiletewa Vitz, Cadillac na Rolls Royce unachukua nini?
Wewe utachukua gari gani? Nikuulize.
Sasa mimi nachukua, mimi unaniuliza tena mimi? Mimi nachukua Cadillac.
Tomato au Tox?
Japo wanasema ni Uber. Ulaya, wanasema Ulaya. Mzee baba, wewe vipi? Tayari umeshavuta kitu? Bado. Aina gani ya simu ambayo unapenda kutumia?
Ya Samsung.
Samsung. Na magari?
Gari napenda
Kluger. Kwa hiyo mzee baba ukiletewa hapa Lamborghini na Kluger unachukua Kluger. Lamborghini na Kluger unaenda kwa Kluger. No. Kipaumbele ni nini katika maisha kwa nyinyi wote? Yaani kipaumbele, yaani wewe kipaumbele chako ni nini?
Ni kuzidi kuwa bora siku hadi siku.
Lucha, kipaumbele chako.
Kipaumbele changu mimi ni kupigania nilicho nacho na sio kukimbilia ghafla
Mna define vipi mafanikio? Nini maana ya mafanikio?
Ni hatua ya kimaisha, kutoka sehemu moja kwenda sehemu bora zaidi ya ulipokuwa.
Lucha, mafanikio ni nini?
Mafanikio ni hatua ambayo umeipiga kutoka sehemu uliokuwepo.
Ni bora uwe na pesa lakini hauna furaha, au una furaha lakini hauna pesa?
Bora niwe na furaha sina pesa.
Kwangu mimi furaha inakuwa pesa.
Kwani pesa si ndio inaleta furaha au?
Furaha italeta pesa.
Umesema tuchague kimoja.
Yaani ukiwa na pesa si ndio unakuwa na furaha automatically, ama hiyo inakuwa tofauti?
Furaha italeta pesa.
Hakuna watu wana pesa lakini hawana furaha.
Furaha inaleta pesa, kwa sababu furaha pengine inaweza kukupa msukumo kwenye maisha.
Sehemu yenye furaha ndio sehemu ambayo pesa inakaa. Lakini sehemu ambayo hamna furaha pesa hizo.
Kweli?
Ndio, sehemu yenye furaha ndio kuna riziki.
Okay. Mambo ya ndumba ndumba michezoni, hujawahi kuhisi kwamba kuna dega wamempiga miba hao?
Kwa mimi sijawahi kutana nacho.
Lucha, hujawahi kukutana na miba?
Mimi basi sidhani kama nishakutana nayo. Mimi naamini katika Mungu kwamba kila kitu kinachotokea ni vyote ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo sijaamini katika hilo swala.
Sasa mimi nawashukuru sana. Nashukuru sana, kushukuru sana Lucha, nakutakia kila la heri kwenye maisha yako. Na imani utafanikiwa. Nashukuru sana David Richard Romi. Kwani unajitaga tozoleka?
Ni kauli moja nilipewa na rafiki yangu mmoja na anatokea sana Burundi. Alikuwa anapenda kuitumia. Nilipomuuliza akasema maana yake ni wakati wa Mungu.
Okay.
Kwa hiyo naamini na mimi naamini katika Mungu.
Sawa, na mimi pia nikuombee kila la heri, Mungu akusaidie katika safari yako ya maisha na uendelee kuamini katika Mungu. Mpaka hapa sina la ziada. Hii ni 1v1, mimi naitwa Dickson Mpilipili. Tukutane wiki nyingine. Hatujui tutakuwa na mchezaji gani ama kocha gani ama mtu gani mashuhuri, lakini nikuahidi tu atakuwa ni mbobezi. Mimi naitwa Dickson Mpilipili.